Kwanza mpaka watatu, neno la Bwana linasema, lisikieni neno hili alilolisema Bwana juu yenu, enyi wana wa Israeli, juu ya jamaa yote niliyoipandisha kutoka nchi ya Misri, nikisema ni ninyi niliyowajua katika jamaa zote zilizo duniani, na kwa sababu hiyo nitawapatiliza ninyi maovu yenu yote. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa uzima na Baba yetu, ni asubuhi iliyo njema katika ibada hii takatifu, ibada yenye furaha na amani, ibada ambayo itatusogeza kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, ibada ambayo itafanyika baraka kwa ajili ya watu wako, ibada ambayo itatujulisha ni nani amejiandaa kwenda mbinguni. Ni ibada yenye nguvu na mamlaka. Asante Yesu kwa kila mmoja atakayekwenda kusikia, masikio yake ya kusikilizia yalisikie neno hili ambalo Roho wa Bwana anakwenda kuliambia kanisa lako la Amani kwa siku hii ya leo ya tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2022, ili tuwe salama mikononi mwako, rehema na baraka zikawalinde watu wako. Utukufu ni wako, neema ni yako, na nyamazisha kimya kila idara kinyume na mapenzi ya Mungu. Kazi mbovu za ibilisi zinyamaze kimya katika jina la Yesu. Uwepo wako ukatawale, kawape roho ya utulivu watu wako, wanaotoka toka nje wasitoke nje, wanaonong'ona nong'ona ovyo wasinong'one, wakusikie wewe Mungu. Anza pamoja na sisi, umalize pamoja na sisi. Shetani umeshindwa na Yesu ni mshindi katika ibada ya siku hii ya leo. Neema ya Bwana ikatuzukie, baraka zote zikatuzukie, ushindi wako na afya njema ikapatikane. Sifa na utukufu vikurudie wewe, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari sema, umepatana na nani? Umepatana na nani? Waliokuwepo Ijumaa, ili somo nilisema kwa ufupi. Waliokuwepo Ijumaa, somo hili nilizungumza kwa ufupi. Siku zote Mungu huwa anapenda watu wake waishi kwa matakwa yake, waishi kwa maagizo yake. Mungu wetu anatupenda upeo. Mungu wetu anatupenda kila itwapo leo, na ndiyo maana siku hii ya leo umepata nafasi ya kuwemo katika ibada takatifu ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana ukamsikiliza Mungu wako kupitia mtumishi wake, ni kitu gani amekiandaa kwa ajili ya roho yako. Wengi ni wagonjwa hawawezi, wengi hawapo majumbani mwao, wengi wamepotea, wengi wako hospitalini, wengine hawajulikani waliko, lakini wewe Mungu amekupa neema ya ajabu kuiona siku hii ya leo, na neema kubwa na muujiza mkubwa kuwepo katika kanisa lako ambapo Bwana amechagua kulikalisha jina lake. Sema amen. Haleluya. Umepita huko na huko wiki nzima, umekutana na mambo mengi, umekutana na maudhi mengi, umekutana na kukwazwa kwingi, na wewe umekutana na kukwaza, lakini leo lisikie neno hili ambalo Bwana analisema kwa wana wa Israeli. Nini maana ya wana wa Israeli kwetu? Ni wana wa Israeli ni sisi ambao tumeokoka, ambaye ametutoa kwa shetani akatuleta katika uokovu. Maana yake nini? Kwamba wana wa Israeli aliyowatoa katika nchi ya utumwa ya Misri. Kwa hiyo sisi tulipotolewa dhambini, dhambini kunahesabika kama Misri. Sasa leo Biblia imeniambia kwamba lisikieni neno hili alilolisema Bwana juu yenu enyi wana wa Israeli. Haleluya! Ambao aliwashika mkono kutoka katika nchi ya utumwa ya Misri. Alafu amesema hivi, ule mstari wa 3, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa Wamepatana. Ndipo nasimamia. Alafu mpigie Bwana makofi na vigelegele kwa shangwe. Haleluya. Biblia inasema watu wawili nafsi ninatembea na Yesu, lakini kwa ujumla watu waliookoka na taratibu zilizopo, sisi tuliookoka tumepatana tutembee na Yesu, na ndio maana tumepatana kuwemo ibadani leo. Kwa hiyo mtu aliyeokoka rafiki yake aliyepatana naye watembee wakiwa wawili ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sema amen. Kwa hiyo unapopatana kutembea na Yesu umeokolewa, Bwana amekushindia, Bwana amekubariki, Bwana amekuponya, Bwana amekulinda. Unatakiwa uyafuate maagizo ya yule mnayetembea naye wawili. Katika watu wanapotembea wawili, Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya kutembea wawili? Mnakubali leo mimi na Yesu tutatembea wawili. Kuna watu wengine wamechagua kutembea watu hawa wawili katika mabaya, sio katika mema. Kuna watu wawili wamepatana kutembea katika mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukawa rafiki wa mlevi kama wewe sio mlevi. Huwezi kuwa rafiki wa kahaba kama wewe sio kahaba. Huwezi kuwa rafiki wa mchawi mkatembea pamoja na mchawi wakati wewe haurogi. Huwezi ukatembea na mzinzi wakati wewe. Kuna wazinzi wa aina hizo mbili. Kuna wazinzi wanaotamani wanazini katika mioyo yao, na kuna wazinzi wanaokwenda katika tendo la uzinzi. Hao wote wanafanana. Haleluya! Yesu anatamani tayari amekwisha kuzini naye. Haleluya! Mtu unapokuwa umeokoka unatamani kurudi Misri, unatamani kutenda dhambi, unatamani kunywa pombe, unatamani kusengenya, unatamani kuroga, unatamani kuiba, tayari wewe hujapatana na Yesu Kristo, ingawa unamtaja uliyepatana naye. Bwana Yesu atusaidie. Sisi tumepatana kutembea na Yesu. Ngoja nikwambie, zamani, hebu pima wokovu wako. Hilo jambo nimehakikisha kwa Mungu. Ninapokuwa natoa jambo fulani ndani ya moyo wangu, lile jambo nimehakikisha. Maisha yangu yote mimi ni mtu wa huzuni. Maisha yangu yote mimi ni mtu wa huruma. Maisha yangu yote sipendi kumwona anatenda dhambi mtu. Nikiona mtu anatenda dhambi naumia, hata machozi yananitoka. Nikimfundisha mtu asishike, huwa ninaumia sana. Na kusogezaje mbele za Bwana? Nitakupelekaje wewe hutaki kuacha uzinzi? Nitakupelekaje wewe hutaki tabia mbaya? Nitakupelekaje kwa Bwana wakati wewe unaroga? Mimi watu naowapeleka kwa Bwana, Bwana namleta mzinifu, Bwana namleta mzinzi. Bwana, hebu msaidie mtu huyu. Siwezi kuona mtu anaangamia anaenda jehanamu. Furaha yangu ni kuona watu wote wanafanikiwa katika mema yote ya kimwili na ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiyo maana mtu aliyepatana kutembea na Yesu lazima awe ni mtu wa huruma, awe mtu wa kuangalia. Haleluya. Zamani nikasema, zamani wakati watu jambo fulani hofu inaingia, tulikuwa tukisafiri kwenda kwa ndugu zetu, unabeba zawadi, unabeba zawadi. Leo nakwenda kwa ndugu yangu Mama Ivory, nakwenda kumsalimia. Aidha utakuwa na mahindi, aidha utakuwa na udaga, aidha utakuwa na kitenge, aidha utakuwa na kanga, aidha utakuwa hata na kitu kingine. Lakini leo Bwana Yesu asifiwe, mtu anaweza kwenda kumtazama mgonjwa anahitaji, akaenda kwa maneno matupu. Maneno matupu huwa hayafai, maana maneno matupu hayana matendo. Kinachomsaidia mtu wa Mungu unapokwenda kwa mtu, basi mimi siku moja nilikuwa nafunga safari na kwenda Bukoba. Bwana asifiwe. Nikienda Bukoba tunajiandaa, unanunua mchele, unanunua sabuni, unanunua nguo, unanunua nyama, unakaanga pale nyumbani. Ukifika njiani mnanunua vitu vingine, Mnanunua chumvi, mnanunua sukari, mkifika nyumbani wanawapokea. Lakini sasa hivi hata watu waliookoka, akienda nyumbani kwake, akienda kwa mteule mwenzake, akienda kwa muumini mwenzake, anakwenda anamwangalia, anasema ubarikiwe tu, alafu anaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudisha ule upendo wa zamani, tukirudisha ile imani ya zamani, tukarudisha ile mamlaka ya zamani, utaona Bwana Yesu anaponya wagonjwa katika kanisa hata bila kuombewa. Utamuona Mungu anaona salama, wakiweka mkono juu ya mgonjwa, huyo mgonjwa anapata afya. Lakini kilichotusibu ni ubinafsi. Sasa ubinafsi ni mwingi. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Nilikuwa nawaambia watu kanisa fulani ni kanisa kubwa sana, nikasema hakuna haja ya kutangaza mambo mengine. Unainuka unasema hilo nitalimaliza, unainuka unasema hilo nitamaliza, lakini kwa sababu ya unyimifu na watu hawatembei na yule waliyepatana naye, ndiyo haya yanayojitokeza. Haleluya! Mimi ninakumbuka, ni shahidi Mungu wangu, nilipokuwa kijijini, waumini walikuwa wananifuata, wananiuliza, mchungaji, leo kuna kazi gani kanisani ya kufanya? Mchungaji, wiki hii wageni tunakwenda kumtembelea nani? Mchungaji, wiki hii kijijini, wakifika kwenye mji, mwenye mji anaomba hata kama ni pagani, anasema mniimbie kawimbo kamoja. Wakiimba kawimbo kamoja, zinatolewa pesa, wanapewa chakula. Haleluya! Leo hata ndugu yako leo anahitaji shilingi 500 akakosa. Haleluya! Tufufuke, tutembee pamoja, tupatane pamoja, asiwepo wa kutembea peke yake, tutembee na Yesu, tutembee wote kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Siku moja natembea, nilikuwa natoka Ng'aya kwenda Rumeji. Kuna sehemu moja inaitwa Rumeji. Ukitoka Ng'aya unaelekea Magu, ukivuka daraja kuna sehemu inaitwa Rumeji. Nilikuwa nimefungua tawi pale, nikaenda. Nilipofika tukakaa kanisani, sikuona hata mzee wa kanisa, sikuona hata muumini. Ikabidi niende pale senta Rumeji, nikaanza kuhubiri, jamani, leo ni siku ya ibada, nyie mnauza miogo, mnauza viazi, jamani, leo siku ya ibada, nyie mnauza miwa, twende kanisa liko mahali pale. Basi mimi nikatangulia, asifiwe Yesu Kristo. Kwa nyuma nikaona kama watu watatu wananifuata kwa nyuma, wanaenda twende wapi? Nikafika pale kanisani, nilikuwa tumeomba jengo la store tunaabudia mule, nikapiga magoti nikasema, Mungu nakushukuru kwa sababu ya watu hawa watatu ambao wamekubali kuja, lakini Jumapili nyingine hawatakuwa watatu, watakuwa wengine. Baba mmoja akaniambia, leo mtumishi wa Mungu, ninaomba twende nyumbani kwangu, kashindie nyumbani kwangu, nikakueleze matatizo nilionayo, inawezekana ikawa ni tiba yangu. Haleluya! Wengine wameacha bahati zao, wengine wameacha mambo yao. Yesu anaingia mlangoni kwao, anapiga hodi, wanakataa kufungua, anabisha hodi, wanakataa kufungua. Maana Biblia imesema Yesu yuko mlangoni kwako anabisha, ukikubali ukafungua, ataingia kwako, na akiingia kwako atakaa hivi hivi, atafanya makao. Watu walio wa Mungu, ni wakati wa kumlilia, wakati wa kutafuta ni kitu gani ambacho tunacho sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo hata watu wengi wa Mungu wamesahau. Mtu anafurahia akimsikia mtu amepata matatizo. Mtu anafurahia akimuona mwenzake analala njaa. Niliwaambia siku ya Juma ngapi, watu walikuwa wakitoka kanisani, watu wanapeana migongo. Baada ya watu kusalimiana, habari za nyumbani, ningetamani wiki inayokuja nikutembelee, utakuwa asipotegwa wala simba hawezi kuunguruma huko pasipo mawindo. Haleluya! Mtu aliyeokoka hawezi kunena kwa lugha. Mtu aliyeokoka hawezi kusamehewa dhambi. Mtu aliyeokoka hawezi kufanikiwa kama Yesu hayuko ndani yake. Kama Yesu ataingia kwako, mkapatana, mkatembea pamoja, ukiomba Bwana atasikia, ukimuita ataitika, ukibisha hodi atakufungulia. Akiingia kwako atafanya.
Akamuuliza, twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na ya uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu. Usijidanganye na elimu uliyonayo. Elimu yako sio njia ya kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Njia nzuri ya kwenda mbinguni ni Yesu peke yake. Mwana Mungu aliyevalishwa nepi, aliyewekewa miiba kichwani. Hiyo ndiyo njia iliyo nzuri. Nyumba yako haiko njia. Nyumba yako ina milango, ina vitanda, ina madirisha, lakini haiko njia ya kwenda mbinguni. Haipo. Haiko. Weka ujisifu, upate pesa zako ulinge, upate pesa zako ule, utakuja kuona. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ukisoma sura ile 5 na ule mstari wa 9, naomba mmoja anisomee. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari ule wa 9, Biblia inasemaje? Aliyefika asome.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia miguu yao waliomvika.
Safira tayari, wakati Petro anamuuliza Safira, Anania amekwisha kufa, anamuuliza kwa nini mmepatana? Kwa nini mmepatana kumdanganya Roho wa Bwana? Mmepatana. Haleluya! Nimekwambia unaweza ukapatana na shetani usipatane na Mungu. Inawezekana ukapatana na mlevi usipatane na Yesu. Inawezekana ukapatana na mali zako, lakini Yesu hayumo ndani. Anania na Safira walipatana, lakini mapatano yao yalikuwa mabaya. Walipatana watembee pamoja wawili. Watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Na ndio maana katika michango yako, katika mahitaji yako, katika pesa zako unazipata, umepatana na mume wako kula zaka za Mungu, umepatana na mume wako kula hela ya Mungu, au utatoboa, utaendelea kushamiri duniani, utakula maisha mazuri duniani, watu watakusifu, watu watasema huyo ana akili ya kutafuta pesa, watu watasema una miradi, lakini hapo agalinahenaho haleluya. Usije ukajisifu, usije ukajitapa. Hapo ni parefu mno, hapo kuingia pale ipo shughuli, sio mchezo, ipo shughuli. Biblia inaniambia hivi, wakati mtu anakuja kutoka Sodoma, wale malaika walikuwa kama wachezao mbele za Lutu, wanamwambia toka, mpaka wanamshika mkono. Haleluya! Ukitaka ufanikiwe mpendwa, ukitaka ufanikiwe uiache dhambi, mng'ang'anie Yesu, sio kwa ajili ya moja. Mtumishi wa Bwana Nabii Musa. Musa anasema nilipokuwa mtu mzima nilikataa kuitwa mtoto wa binti wa Farao, nikaona heri nipate mateso na wana wa Mungu kuliko kuitwa mtoto wa mfalme wakati hajanizaa mimi. Ni heri niteseke nijishinde njaa, lakini nikatae dhambi. Ni heri watu wanicheke waseme hana maendeleo kuliko kuishia katika dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu hapa ibada zenu ni za Jumapili. Subiri, subiri. Mtu anaweza akawahi kwenye kikundi, kwenye isha, akawa mwaminifu kwenye isha, lakini kwa Mungu sio mwaminifu. Anaweza kuwa mwaminifu kazini kwake, lakini kwa Mungu sio mwaminifu. Subiri mtema kuni, kipo kiboko cha mtema kuni, maana Biblia haijaficha. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Luka, anasema wale watu waliojua mambo ya Mungu wakashindwa kuyafanya mambo ya Mungu, siku hiyo watapigwa sana na wale wapagani wanaowacheka ambao hawakuyajua mambo ya Mungu wako wanatangatanga, watapigwa.
Hebu angalia umepatana na nani? Ule mstari wa 3 sema watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Haleluya! Hebu jiangalie toka umefanikiwa wewe, ibada zako ni za aina gani? Na Jumapili tunatokeza Jumapili kama na Jumapili na yenyewe una habari ukai. Unaangalia kama kuna kinyaa, kama wanakuchelewesha, kama miradi yako inakwama kwa sababu ya ibada. Yaani unaangalia kama ugonjwa. Haleluya. Wakati siku hii ya leo ni ya ibada, umsikilize Mungu aingie katika maisha yako, akuchague. Je, unastahili kwenda mbinguni? Utaendelea kuwa na Kristo siku zote za maisha yako, hata kwenye mafanikio, hata kwenye shida. Kama ndio sema ndio. Kama ndio sema ndio. Una ndio ya watu wachache. Akifungwa kwenye nywele zake akivuta anavuta vizuri. Lakini shetani siku moja akamjia njia. Wanatafuta nini asili ya nguvu ya Samson? Wewe unapokuwa nyumbani unaona raha, umekaa hauna dhara lolote. Januari mpaka Januari hujabeza hata kidogo, hujafanya kitu chochote, usifikiri uko salama. Yako mawindo. Nasema yako mawindo. Samson ikafika sehemu, napenda nisikitike hapo, ikafika sehemu Samsoni akajisahau kwamba yeye ni mnaziri kutoka tumboni mwa mama yake. Inafika sehemu watu waliookoka wanajisahau kwamba wameokoka, wanatakiwa wafanye nini? Wanababaika tu na mambo ya dunia, wanababaika na vihela, wanababaika na viduka duka, wanababaika na tu miradi miradi twa mboga mboga. Bwana Yesu asifiwe. Mboga waweza kununua wakati wowote, duka waweza kununua wakati wowote, pesa waweza kupata wakati wowote, lakini uhai hauuzwi duka lolote. Usimkataa yeye huyo, wewe akataa kuja kwenye ibada zake, uzima nao Yesu peke yake. Bwana Yesu atusaidie. Samson akafika sehemu, unajua unapokuwa uko kwenye raha, Mungu hayupo, wewe ukajisahau, shetani analeta mambo yake. Samson akajisahau, akajiamini kupita kawaida, anafikiri bado Mungu anacheza naye kwa mambo ya takataka zake. Akawa anatembea sema, anaambia wazazi wake, mimi nitateremka Timna, takwenda kuoa binti wa Kifilisti. Wala macho kwa sababu ya kukataa maono ya wazazi wake. Watu wanaangamia kwa sababu ya kukataa maono ya wachungaji wao. Watu wakielezwa wanakuwa kama wamefukuzwa, wanasema, wakamwambia usiende Timna ukaoa mwanamke Mtimna huyo, achana naye. Samsoni moyoni mwake akazingatia, akasema wao wataimba mpaka kesho, mimi ninakwenda kumuoa Mtimna. Bwana Yesu asifiwe. Samsoni akampata kahaba mmoja anaitwa nani? Wangapi leo kumuona Delila? Huwa anaonyeshwa kwenye picha. Biblia ile alikuwa anarembua macho nafikiri ana ndege. Nywele zinateremka vizuri zinafifaniwa mpaka huko. Kila akitembea anapepepete macho, maana Biblia haijakosea. Kahaba. Kahaba, kama Samsoni angejua ni kahaba, nini maana ya, unajua tatizo sio Samsoni. Tatizo nini maana ya ukahaba? Tafasiri ya kahaba ni mwanamke aliye na waume wengi, sio mmoja. Hakujua. Hata kama alijua alipuuza, lakini alishaonywa na wazazi wake. Mungu hawezi kukupa adhabu kabla hajakuonya kupitia madhabahu hii. Tulisoma juzi, Bwana anasema sitafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wangu. Hivi tunatabiri, hivi tunavyoongea tunatoa unabii, hivi tunavyoongea tunakuponya wewe katika mwili na katika roho. Sema amen. Samsoni, wale Wakristo walipoishajua Samsoni amemwacha Mungu, shetani anajua kwamba umemwacha Mungu, ndio maana anaweza kufanya jambo lolote alitakalo katika maisha yako bila wewe kujua kwamba huyu ni shetani.
Sasa unajua wewe ni mume wangu mzuri, Hivi wewe ninakuona una nguvu kuliko watu wengine, inafanya fanyaje huko? Ni Samsoni ni mnafanyaga hivyo. Unafuata. Wewe binti, ni binti wapi? Mimi nimeokoka baba, nitaolewa na mtu ambaye anatoka kanisani. Wewe sikiliza bwana, wewe mtu gani wewe? Wewe waliookoka wote walioko kanisani ni maskini wewe. Angalia kibuda hiki, anatikisa kwenye mfuko, kwenye wallet kuna karata tu wala. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukinifunga ni Samson, ukinifunga kwa nywele kwa kamba ambazo haina kuna utakuwa mdhaifu. Akafungwa, nikajitutumua. Unajua wewe ukinywa kahia wewe mtu mlokole, utaona nguvu. Mimi sinywa huko najitutumua.
Samsoni akafuatwa tena, akaanza, mimi ukinifunga nywele zangu katika mtandio huu wa kitanda, nguvu zangu zitatoka.
Na mlokole anasema, hey, ipo siku tu, wewe endelea kuniombea tu, mpaka nikuombea. Endelea kuniombea tu, ipo siku eti.
Samsoni Biblia inasema alipozidiwa akatoa siri. Nisikilize wewe, nataka nikwambie hawa vijana ambao, kijana yeyote natangaza ise, kijana yeyote ambaye hajaokoa ana nguvu yoyote ya Mungu. Baba yeyote ambaye hajaokoka ana nguvu yoyote ya Mungu. Mama yeyote ambaye hajaokoka nguvu ya Mungu ana. Waliookoka wana nguvu zote, waliookoka wanamjua Yesu, waliookoka wanapiga makofi kwa furaha, waliookoka wanatembea kifua mbele, waliookoka ni wanyenyekevu, waliookoka sio waninifu.
Sasa naona wewe unipendi, umenidanganya mpaka namna hiyo, umenisiaki, hutaki kunieleza siri ya nguvu zako.
Kwa kuwa alikuwa haendi ibadani Samsoni, wala wasikilizi watu wa Mungu, akasema ngoja nitoboe siri.
Unaona hizi nywele zangu,
Nimekuwa mnaziri toka tumboni mwa mama yangu, hizi wembe haujapita kichwani mwangu, nikinyolewa vishungi vyangu hivi vya nywele nitakuwa mdhaifu. Haleluya, asifiwe Yesu. Linatoboa siri kwa shetani. Haleluya, linatoboa siri kwa shetani. Mwanamke akamlaza, akanyoa vile vishungi vya nywele. Hiyo ni Biblia inaniambia. Haleluya. Akamnyoa vile vishungi vya nywele zake. Samsoni akajitutumua. Ukisoma Waamuzi 16:20, Biblia inasema akasema nitafanya kama nilivyozoea, lakini Biblia ikasema koma pale, akujua Mungu amemwacha. Mungu akikuacha waweza kuendelea kuimba. Mungu akikuacha waweza kuendelea kutoa sadaka, lakini kumbe Mungu amekuacha. Haleluya. Wale Wafilisti akawaambia Samsoni, haya Wafilisti wanakuja, Wafilisti wanakuja. Samsoni akasema kujitutumua, nguvu zake zilikuwa zimekwisha. Biblia inasema Wafilisti wakamkamata, wakamtoboa macho ya kuonea, chanzo cha miguu yako. Haleluya! Mtu yoyote awe mpagani, taa ya miguu ya macho yake, taa ya mwili wake ni macho yake. Haleluya! Sisi watu tuliookoka, taa yetu ni neno la Bwana, maana Biblia inasema neno la Bwana ni taa na mwanga wa miguu yangu, nimwogope nani? Bwana Yesu atusaidie. Samsoni akatobolewa macho. Biblia inaniambia
Ngano. Wako watu unasaga ngano, umeshatobolewa macho. Ibada zako za kushtukiza tu. Jumapili kutoka hapa ukienda nyumbani, suruali mwanamke. Unafikiri Mungu hakuoni, mchungaji hakuoni, lakini matendo hapa unashuhudiwaje?
Niliwaambia wiki 3 zijazo nitakuja niwaelekeze kwa nini watu wanaweka kucha kwenye miguu. Una kucha zako kidogo unabandikwa mpaka hizi nyusi unabandikwa zingine, unatenga miguu yako inawekewa rangi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu neno la Bwana haliko kwa wingi ndani yako. Haleluya! Huo muda ulionao wa kwenda kuwekewa nyusi, huo muda ulionao wa kuwekewa kucha miguuni na vidoleni.
Wote mliweka rangi kwenye makucha yenu, mmefilisika. Nimeokoka, labda lizee la kanisa limeweka miguu hivi. Chinga, hebu sogeza huko, sogeza huko. Chinga huyo, sogeza huko, sogeza huko, anakupakaa kucha rangi. Si kama unanipenda, mwambie mume wangu ndio nipakae rangi miguuni, kanunue rangi ya kupakae. Pasuka, pasuke mwenye.